محمد يا سيد الأنبياء ونورا من الله للناس جاء ضياؤك فر.
Haya, mpe hiyo niulize swali yangu.
Sitashinda. Sawa.
Mwenye kuelewa ameelewa. 3:3 Mhubiri. 3 Mhubiri.
3:3 kitabu cha Mhubiri.
Hebu mpe kwanza mic.
Haya.
Ndugu yangu, mimi tulikuwa tunaisoma ni Qur'ani kweli?
Tumesoma Biblia na Qurani.
Haya, na lakini swali uliuliza kwa Qur'ani kweli?
Nilisoma kwa Biblia kujenga kwa
Mimi sina shida. Hiyo 9:29 imesoma wapi?
Nimesoma Biblia
Mimi tuache Biblia. 9:29 umesoma wapi?
kwenye Qurani.
Kwa Qur'ani. Maneno hayo yanahusu Wakristo ama Waislamu?
Maneno haya Allah anaambia Waislamu, waambie Wakristo.
Asante. Kwa sababu yako katika kitabu gani?
Qurani.
Haya. Na Biblia maneno yale yanaambia watu gani?
Wanaoisoma ni sisi Wakristo.
Asante. Haya, mpe huyo. 3:3 Mhubiri.
Vumbi.
Hivyo tu.
Haya. Wakati wa kuua, wakati wa kupoza,
Ndiyo. Wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Twende.
wakati wa kubomoa, wakati wa kujenga, wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza, wakati wa kucheza.
Wakati wa kubomoa. Twende. Ndiyo. Twende. Ndiyo. Hebu rudia tena juu.
Mwanzo
3:3.
3:3. Wakati wa kuua, wakati wa kupoza.
Ehe. Hebu mpatie huyo.
Naye
Biblia inasema kwenye Wakristo nawaambia kuna wakati wa kufanyaje
Kuna wakati wa kuua,
na kuna wakati wa kufanyaje?
wakati wa kupoza.
Asante. Sasa hiyo wakati wa kuua ambao Wakristo wanaambiwa kwamba wakati huu ni wa kuua ni wakati gani?
Sawa, tulia nikujibu. Biblia haisomi na Wakristo peke yake. Kitu cha kwanza hicho. Tulia, tulia nikujibu.
Story.
Ukinijibu nilitulia.
Lakini mimi subiri kidogo, subiri.
Kidogo kidogo. Tulia, ukinijibu siku nilinyamaza ukanijibu.
Sasa hii umesema ya Wakristo.
Hadi ukasema ni sawa, inasoma ndani ya kanisa.
Vincent, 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 Vincent.
Ndani ya kanisa.
Sitaki unafiki. Sitaki unafiki.
Ni sawa.
Nilikuuliza mwanzo Qur'ani ya nani 9:29 wanaambia Waislamu. Kwa nini Qur'ani yao? Haya, Biblia ya nani? Ukasema Biblia yetu sisi wa Kristo. Alisema hakusema? Si alisema?
Nilisema sasa tulie huo.
Asante. Wakati wa kuua ambao Wakristo ikifika wakati huo inatakikana wachinje chinje watu bila huruma, waueue watu. Ni wakati gani? Nani? Kwa nini? Na ni watu gani wana hao Wakristo wanawaua?
Nipe muda nikujibu tafadhali. Kama unipi muda itakuwa hakuna tunafanya hapa. Sikiza. Ukianzia 3:1 inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Ni kila mtu sasa imeingia chini ya mbingu.
Sasa wakati huo ambao Biblia inasema, ikisema wakati, bi maana kwamba kuna time itafika you Christians must kill. Sasa swali yangu sio nimeongeza, imesema wakati.
Hiyo ni yako umeongeza. Hiyo ni yako umeongeza. Ati you Christian. Kuna jina Christian hapa?
Kwa nini Biblia nani?
Kuna Christian hapa?
Biblia nani?
Kuna jina Christian hapa? Kuna jina Christian hapa?
Biblia nani? Oh, subiri. Kwa hiyo Biblia sio wa Kristo.
Yaani kukupa elimu. Ile jina Christian ni hapa.
Biblia sio wa Kristo.
Nimekuza kuna jina Christian hapa.
Ngoja, kitabu ya nani? Kitabu ya nani?
Christian ndio nakwambia, ndio maana kuna elimu.
Kitabu ya nani? Ngoja. Kitabu ya nani?
Hata nikufunze. Sisi wa Kristo tunafuata mafunzo ya Yesu, ndio nasikia tunaitwa the Christians, followers of Jesus.
Haya, mpe huyo, mpe huyo. 19:27 Luka.
Mwalimu, hii
19:27 Luka.
andiko linasema kitabu kiliandikwa na watu walioongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio. 19:27 Luka.
Na tena wale maadui zangu wasiotaka mimi niwatawale walete hapa niwachinje chinje mbele yangu.
Ndio. Ndio. Mpatie huyo.
Leta kisu.
Nani anazungumza?
Yesu anazungumza.
Anasema wale wadui wasiotaka ni watawale walete ni wafanyaje?
Yeye mwenyewe wachinje chinje.
Nani achinje?
Yesu mwenyewe.
Kwa hiyo Yesu ni nani?
Sasa si usome kutoka juu tupate context.
Waislamu takbir.
Niulize swali moja na niwashauri kidogo, waambie watu wajue ile njia ya ukweli ni njia gani.
Swali.
Haya, swali langu ni lipi? Hapa Yesu anatuambia alikuwa Mungu. Sasa kuwa Yesu ni Mungu, akaona hakuna haja aje na yani, akaamua kujibadilisha. Sasa nilikuwa napenda mnisaidie kidogo kama nyie Waislamu.
Safari yetu ya kwenda mbinguni tunajua tusipomfuata Yesu, ila tusifuate tu hilo jina, kwa sababu kumfuata Yesu ni tofauti.
Hebu subiri kidogo,
Hauwezi kumfuata Yesu na dhambi.
hebu twende polepole. Kwa hiyo Paulo anasema Yesu alitoka mbinguni, sawa?
Sawa.
Akaja duniani, sawa?
Sawa.
Akajifanya kama mwanadamu, sawa?
Sawa.
Akafa kwa ajili yetu.
Sawa. Sawa.
Nani huyo? Yesu, ambaye ni nani? Ambaye ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. Asante.
Sawa.
Kipindi hiyo akitoka mbinguni akaja akakaa katika tumbo la Mariamu. Alikuwa nje ama ndani?
Alikuwa ndani.
Ndani. Nani huyo?
Yesu.
Ambaye ni nani?
Mungu.
Kwa hiyo Mungu alikuwa ndani ya tumbo ya Mariamu.
Mungu na Yesu hakuna tofauti.
Ngoja, tunaenda pole.
Hakuna tofauti.
Mimi sijakuuliza kama kuna tofauti. Sikiliza swali langu.
Hakuna tofauti.
Sijakuuliza hivyo, sikiliza swali, jibu. Usiongee vile sijakuuliza. Mungu, sawa, alitoshea ndani ya tumbo ya Mariamu, kweli?
Sawa. Alijifanya mtu.
Sijakuuliza alijifanya nani. Alikuwa ndani ya tumbo ya Mariamu, ukweli?
Ukweli.
Kwa hiyo alikuwa hapo ndani.
Alikuwa ndani.
Juu ilibaki nani?
Ana uwezo wa kuwa hapa, ana uwezo wa kuwa mbinguni. Hapa si kuna Mungu.
Sijauliza uwezo wake, sijauliza uwezo wa Mungu, sijauliza uwezo wa Mungu.
Hapa si kuna Mungu sasa. Sasa kwa sasa hakuna Mungu. Hapa si kuna Mungu sasa.
Mungu anafanya nini hapa Isili?
Nani anatuongoza?
Amekuja kutoa nini?
Nani anatuongoza?
Mungu anaongeza kila mtu, sikiliza, lakini kuongoza kwingine kuwako kwingine.
Sawa. Sawa. Jueni ya kwamba Mungu anakuwa kila pande zote.
Subiri, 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 subiri.
Mungu anakuwa kila pande zote.
Mimi na wewe ndio tuko Isili, tunafanya kazi yetu na shughuli zetu.
Tuko na nani?
Mungu hayuko hapa Isili.
Tuko na nani?
Tuko na roho zetu na nguo zetu na viatu zetu.
Sisi, mimi ujue hapa, mimi niko na Mungu.
Nani?
Mimi niko na Mungu.
Hapo hapo Mungu anatoshea hapo kwako.
Mimi niko na Mungu kabisa. Na Mungu wangu sio yule wa kuona na macho vile unaniona mimi.
Sasa tuachane na wewe.
Ni Mungu wa kiroho.
Wewe kama unayo, angalia, wewe kama unayo, mimi sina shida.
Ni Mungu wa kiroho.
Shida yangu ni kwa Yesu.
Ah, ni nzuri, tunasikia basi
Sawa.
Sawa.
ameniambia niendelee.
Sawa.
Wakati Mariamu akienda kujifungua katika hori ya ng'ombe, alijifungua nani?
Na mimi nilikuwa nimekata. Kuna pale anataka kumshika.
Alijifungua Yesu.
Ambaye ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hiyo Mariamu alizaa nani?
Hakuna tofauti.
Nakuuliza jibu.
Yesu ni Mungu, Mungu ni Yesu.
Jibu. Sijauliza tofauti. Ndio jibu ninavyokuuliza. Umeongea mingi ambayo sijakuuliza. Nakuuliza kitu simple.
Hapo ndio jibu nimekujibu.
Mariamu alizaa nani?
Yesu alikuwa ametoka wapi?
Ambaye ni nani? Mimi sijakuuliza alikotoka.
Hapa Biblia imesema.
Jibu swali, angalia. Angalia nani? Nataka unaona watu wako hapa. Nataka hao watu watuelewe. Ushanisikiliza vizuri? Kama hiyo imani yako ni sahihi, watu watakufuata. Kama sio sahihi, itajitokeza wazi.
Sawa.
Sasa mimi nikikuuliza swali jibu.
Sawa.
Ushanipata vizuri?
Acha nikujibu.
Subiri sasa. Kipindi kile Mariamu akijifungua, alikuwa anajifungua nani?
Yesu ni Mungu.
Ambaye ni nani? Kwa hiyo Mariamu alifungua nani?
Mungu.
Mungu anazaliwa.
Mungu kiroho, acha nikuelezee vizuri. Wakati Yesu, jina la Yesu limejulikana wakati malaika alikuja kataja jina lake. Mbona nyakati za kale Yesu alikuwa mbinguni? Alikuwa anaitwa nani?
Sina shida, sina shida, sina shida.
Alikuwa anaitwa nani? Wakati Maria alikuwa hajashika mimba ya Yesu, Yesu alikuwa mbinguni. Alikuwa anaitwa nani?
Nani?
Yesu.
Wewe utaniambia baadaye. Sikiliza.
Alikuwa anaitwa neno la Mungu.
Kwa maneno yako tu, asante kwa your
Wewe.
Sio mimi, nasoma kitabu.
opinion. Your opinion. Sikiliza kidogo.
Nasoma kitabu.
Yesu.
Hilo jina Yesu watu walijua wakati Mariamu alimchukua mimba yake.
Subiri kidogo. Wacha kuongea mingi, wacha kuongea mingi. Utaongea utamsifu, lakini ukweli upo.
Sawa.
Yesu akiingia Yerusalemu, unakumbuka? Ehe. Aliingia amepanda nini?
Farasi.
Hapana.
Au ni
Aliingia amepanda nini?
punda.
Punda. Asante.
Sawa.
Nani amepanda punda?
Yesu.
Naona sema ni nani?
Mungu.
Kwa hiyo punda ilibeba Mungu wa nani?
Yesu mwenyewe anasema
Ngoja, Yesu anasema mimi sina shida na yeye ana tofauti.
yeye na Baba hawana tofauti. Hawana tofauti.
Mimi sina shida.
Hawana tofauti.
Sina shida.
Hawana tofauti.
Sina shida. Kwa hiyo Mungu wako alibebwa na nini?
Na punda.
Punda na Mungu nani mzito?
Unaona Yesu